Ukiwapata hawa watu 15, usikubali wakakupokonyoka hata kama imeandikwa, amelaaniwa amtumainiaye mwanadamu. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Siku za nyuma niliwahi kuzungumzia useless people ambao tunatakiwa kuachana nao. Yaani kama ni mfanyakazi mwenzako basi asijue hata unaishi wapi. Salamu ya ofisini inatosha tu. Lakini pia kuna mtu unasema ni mshikaji wako, ni mwana sana. Okay fine, lakini hawajawahi kukupa dili lolote la hela. Hajawahi kukupa ushauri wowote wa kukuinua zaidi ya kukupa changamoto tu za matumizi. Hajawahi kukuhamasisha kufanya jambo lolote la maana. Hajawahi kukukosoa. Yaani yupo yupo tu. Huyu hata siku ya msiba wako anaweza sifike. Kama una mshikaji au shosti wa hivyo, achana naye. Ili kuepuka kelele, muache kimya kimya. Sasa leo nimekuja kivingine. Nimekuletea watu 15 ambao ukiwapata usikubali wakakupokonyoka. Fanya juu chini wabaki wako. Piga ua wasiondoke. Watu wenyewe hawa hapa. Mtu wa kwanza anayekuinua. Ukipata mtu anayekuinua, mtu ambaye yuko tayari kuwa na wewe katika shida na raha kwa matendo zaidi ya maneno, mshikilie sana na wala usimwache aende zake, maana hawa watu ni adimu sana katika jamii. Jamii imejaa watu shusha watu. Ndio maana ukifa kuna watu watasafiri kutoka mbali kuja kukushusha kaburini, na wakati unaumwa jirani yako tu alishindwa kuvuka nyumba moja kuja hata kusema pole. Jamii imejaa watu ambao unaweza kukosa nauli ya kukupeleka hospitali kutibiwa, lakini wakakuchangia nauli ya kukupeleka kaburini kuzikwa. Unaweza kukosa buku ya panado, lakini ukifa magrupu yote ya WhatsApp yakachangisha pesa za kukusaidia kushushwa kwako kaburini. Mtu wa pili, mtia moyo. Jamii imejaa wavunja moyo, wakatisha tamaa kuliko watia moyo. Ukimpata mtu hata mmoja katika jamii hii anayekutia moyo kwa juhudi zako, mkamate na wala usimwache aondoke. Mshikilie kama mboni ya jicho. Yaani ikiwezekana mchongee na sanamu kabisa moyoni mwako asikupokonyoke. Huyo ni wa thamani kubwa katika juhudi zako. Mtu mmoja anayekutia moyo anatosha kabisa kukufanya ufanye makubwa na watu wakashangaa. Kila kitu kinaanzia moyo. Wakikuvunja moyo umekwisha. Kuvunjika moyo kunaweza kumaliza nguvu tunazozihitaji ili tushinde matatizo tunayokabiliana nayo maishani kwa mafanikio. Hata Biblia inasema katika Methali 24 mstari wa 10 kwamba ukivunjika moyo nyakati za taabu, nguvu zako zitakuwa chache. Nadhani unaona hatari ya wavunja moyo na faida ya watia moyo. Kuna mijitu inaweza kukuvunja moyo ndani ya muda mfupi, kijana handsome na shupavu wa mwili, ukajikuta umezeeka ghafla. Unaitwa babu kizee. Umekonda, umebaki mifupa na kutembea kwako kwa shida. Kwa hiyo wakumbatie sana sana watu wanaokutiaga moyo. Hao ni muhimu kuliko jambo lolote katika maisha yako. Mtu wa tatu anayeshukuru. Ukimpata mtu mwenye moyo wa shukrani kwa kila kidogo unachomfanyia, mkumbatie. Usimuache ukaja kumpoteza kizembe, maana jamii imejaa mijitu isiyokuwa na shukrani. Juzi tulikuwa mahali fulani na kiongozi mkubwa tu hapa nchini. Basi akampa kijana mmoja 200,000 ya chai kutokana na jinsi alivyotuhudumia vizuri. Yule kijana hata asante hakusema. Tulivyotoka kiongozi akasema kuna mijitu mijinga.
Yaani lile jamaa nalipa hela yote ile hata kusema asante hakuna. Limenikwaza kweli, bora nisingelipatia. Mijitu ya hivi iko mingi sana. Haithamini ukarimu wa mtu kwake. Jamaa lingine gari linakwama. Mnakwenda kulisukuma mpaka linatoka. Gari ikitoka linaondoka jumla. Badala ya kusimama na kusema asante. Jamii imejaa akina shukrani ya punda ni mateke. Unamsaidia ndo anakuumiza. Wahenga walisema, kuwa makini sana unapomfundisha mjinga kurusha mshale, maana akijua anaweza kukulenga wewe akakuua. Hata kwa watoto wako wekeza sana kwa mtoto mwenye moyo wa shukrani. Huyu hawezi kukusahau katika siku za uzee wako. Hawa watoto wanaojiona ni haki yao wewe kuwapa kila kitu wakazie. Mtu wa nne anayesamehe. Kama kuna mtu huwa ukikosea ukamwomba msamaha, anakusamehe na kusahau, huyo mshikilie ise. Maana dunia imejaa kina nimekusamehe lakini sitakusahau. Ukimkosea tu anakuwasha. Kila kosa unalomfanyia analitunza. Siku ukikosea anaanza kukutukana alikoishia. Yaani kwa kurejea makosa yote uliyomfanyia. Watu wengi wako hivyo. Hata kusamehe machoni lakini moyoni alishakunyonga. Mchongee sanamu haraka sana mtu mwenye moyo wa kusamehe na kusahau. Huyu atakusaidia ujione ni mtu wa thamani na uyafurahie maisha. Mtu wa tano anayesikiliza. Ukipata mtu anayesikiliza mkumbatie sana, maana jamii imejaa watu wasiokuwa na muda wa kusikiliza. Akisikia jambo lako anaruka nalo kama lilivyo, hata ujitetee kiasi gani. Yeye alishafanya maamuzi hata bila kukusikiliza. Utasikia mie nimeshasema, sisikilizi la mtu. Wako wengi sana watu wa hivyo, kwa hiyo ukipata kana kusikia kajengee sanamu lake. Itaendelea. Jipatie ofa ya Pasaka na mwezi mtukufu ni vitabu 13 kwa shilingi 25,000. M-Pesa 0753 665484. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.